Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Ndugu wanahabari, jana Novemba 24, 2023, CUF chama cha wananchi wilaya ya Ilala kilipanga mkutano wa hadhara kwenye viwanja maarufu vya Buguruni Sheli. Viongozi wa chama wa wilaya ya Ilala hapa tukiwa na mwenyekiti, tukiwa hapa na katibu wa jumuiya ya wazee na mwenyekiti wa wazee. Viongozi wetu wa wilaya walifuata taratibu zote za kuweza kutoa taarifa jeshi la polisi, na wametoa taarifa hiyo hususan karibuni siku 7 kabla ya tukio, na vile vile waliandika barua kwa mtendaji wa kata kuweza kuomba wapate fursa ya kuweza kufanya mkutano huo. Mtendaji wa kata alitoa ruhusa kwamba mnaweza kuendelea na mkutano wenu, na jeshi la polisi halikuandika barua yoyote ya zuio la mkutano huo. Kwa sababu taratibu zetu zimefuatwa, jana viongozi wetu na wanachama wakawa wanaenda katika eneo la kufanya mkutano. Wameanza kukusanyika katika eneo la kufanya mkutano. Jambo la kusikitisha, ilipofika saa 9 polisi wakaenda kuvunja mkutano huo. Polisi wamekwenda wakiwa na silaha za moto, wakawakamata viongozi na wanachama 7, wakachukua gari la matangazo, wakachukua mapambo, wakachukua vifaa vya kutangazia mkutano, wakachukua laptop, wakachukua dispatch book ambayo tuliandika na tunapeleka barua polisi, tunapeleka kwa dispatch, polisi wanatia saini. Vyote hivyo vikawa vimechukuliwa. Mimi nilikaribishwa nihudhurie mkutano huo kwenda kuhutubia mkutano huo. Kutoka nyumbani Kilonga Wima na kuja huku naambiwa kwamba mkutano umevunjwa na jeshi la polisi na viongozi wamekamatwa. Viongozi wamekamatwa, wamewekwa ndani. Kwa hiyo badala ya kwenda kwenye eneo la mkutano, nikasema inanibidi na mimi niende eneo la polisi. Nikaenda kituo cha polisi Buguruni. Nimefika hapo, nikaenda kumuona katibu wa OCD, kuhitaji kwenda kumuona OCD. Nimekaa pale zaidi ya saa moja nasubiri nipate ruhusa kumuona OCD. Nimekwenda kumuona OCD. Tunazungumza na OCD kwamba taratibu zetu sisi ni kutoa taarifa jeshi la polisi. OCD amekuwa hatusikilizi, hanisikilizi. Ni mtu mzima, mwenyekiti wa chama, OCD kijana tu pale, anagonga meza. Kila tunapojaribu kujenga hoja kwamba tumefuata taratibu, anauliza mna kibali? Taratibu za mikutano hazihitaji uwe na kibali, unatoa taarifa jeshi la polisi. Na kabla ya mimi kwenda, viongozi wengine akiwemo mkurugenzi na katibu wa wazee walijaribu kwenda kuzungumza na OCD. Na OCD tunajaribu kuzungumza naye, alitueleza mimi nishaamua, mfanye mnalotaka, mkitaka nendeni zungumzeni na RPC, zungumzeni na IGP, mimi siogopi hilo. Tukamwambia basi tunaomba hawa watu waweze kupewa dhamana. Akasema basi taratibu za dhamana zikikamilika nitawachukulia dhamana. Tumesubiri hapo kuona kwamba dhamana inapatikana, mpaka kukamilisha taratibu za dhamana tunakuja kutoka Buguruni saa 2 kasorobo usiku. Jambo taratibu ya kikawaida kabisa.
Ya kuweza kufanya mkutano wa hadhara. Watu wametoa taarifa. Tunadhani tumeingia katika kipindi cha maridhiano. Mama Samia anatueleza kwamba falsafa yake ni ala nne, ya kwanza ikiwa maridhiano. Tunafuata taratibu. Polisi wanaenda wanauzuia mkutano. Kwa hiyo baada ya kuhangaika pale ndio wamepewa dhamana. Tunaomba basi vile vyombo vyetu, gari, vyombo vya matangazo ambao wilaya ya Ilala walikuwa wamekodi, mtu huyu ana shughuli zake nyingine, laptop, dispatch book, mapambo ya mkutano na vifaa vingine turudishiwe. Tunaambiwa kwamba hilo sisi hatuna uwezo nalo, hilo liko chini ya OCD. Na OCD wakati huo sisi tunakamilisha dhamana, OCD kaishaondoka. Nikampigia simu OCD. Pana simu pale Buguruni, anasema hii ni simu ya OCD, wamenionyesha. Nikampigia simu akanieleza kwamba saa hizi vyombo haviwezi kutolewa, mje kesho saa 2. Leo wamekwenda saa 2, wanaambiwa kwamba OCD hayupo na hajatoa maagizo yeyote. Kwa hiyo gari yetu, vyombo vya muziki, laptop ya jamaa, dispatch book bado viko katika jeshi la polisi. Sasa utazame kwamba tumetoa taarifa, mkutano umezuiwa. Bahati mimi nimekaribishwa kama mzungumzaji kwenye mkutano huu na kwenda jeshi la polisi. Bado panakuwa na matatizo, vyombo vimezuiwa mpaka hivi leo. Je, huko kijijini wakihitaji kufanya mkutano, polisi wanachukua hatua gani? Mama anazungumza vizuri maridhiano, lakini watendaji huko chini imekuwa ni zama zile zile za zamani kwamba polisi wanaweza kufanya lolote wanalotaka, wanaweza wakazuia mkutano wowote ule, na mkutano wetu umezuiwa, pamoja na mimi kwenda kujaribu kuzungumza na OCD aweze kuchukua hatua, tuweze kuwa na maridhiano, lakini hilo halikufanyika.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.